Tumerejea tena mtazamaji wa IAA TV na ni mwendelezo wa sehemu ya pili ya kipindi chako cha kimichezo The Scoreboard, na ni muda sasa wa habari za michezo kimataifa. Mengi yanazungumzwa huko, lakini niko na Idris Khan hapa ama Idris Shirima. Wewe jana uliniambia Pass Master.
Pass master.
Yes, ni Pass Master ambaye tuko naye hapa tayari kabisa kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wa michezo na ni habari za kimataifa. Habari ya kwanza ni kuhusiana na taarifa ya kifo bwana, taarifa ya kifo ya mshambuliaji wa Liverpool na timu ya taifa ya Ureno Diogo Jota ambaye amefariki dunia katika ajali ya gari iliyotokea jijini Zamora nchini Hispania. Unaambiwa Jota amefariki akiwa na umri wa miaka 28, lakini amezaliwa Disemba 4, 1996 pale jijini Porto nchini Ureno. Ni taarifa za kusikitisha ambazo tumezipata muda mchache kutokea hivi sasa, lakini kuna vitu vingi hapa katikati amevifanya. Hata ukifuatilia kupitia peji yake ya Instagram utaona namna ambavyo vitu gani ambavyo vilikuwa viko sana sana kwake katika nyakati hizi ambazo mpaka umauti unamkuta. Unaweza ukamzungumzia vipi Diogo kwa kile ambacho amekifanya na kile ambacho amekuwa akiendelea kukiprove kwenye career yake ya football?
Of course kama dunia ya football tumeondokewa na moja kati ya wachezaji ambao kwangu mimi naamini kwamba alikuwa na muda bado wa kuendelea kuprove kuonyesha yeye ni nani, Diogo Jota. Na kwa Liverpool ni pigo kwa sababu Diogo Jota alikuwa ni moja kati ya winga ambaye walikuwa wakimtegemea sana. Ni majeraha tu yalimweka nje ya msimu, kwa nje kidogo kwa msimu, mechi kadhaa ilikosekana, lakini bado ni alikuwa nyota tegemezi kwa Liverpool, na hata stats zake zinaonyesha kwa Liverpool tangia amejiunga nao Diogo Jota, yeye bwana amefanikiwa kuwa na appearance 190 na akishinda magoli 63, wins akishinda mechi 106 na kupoteza 33. Hii inaonyesha kabisa kwamba ni mchezaji wa namna gani Liverpool Diogo Jota, na hiki kifo hakijamkuta peke yake. Nasemekana kwamba alikuwa na ndugu yake wa damu kabisa ambaye amepata ajali nchini Spain. Na kinachosikitisha zaidi, bwana Jota ni bwana harusi. Wiki 2 zilizopita ametoka kufunga ndoa na mrembo wake, na kuna post of course ameweka kwenye mtandao wa kijamii ni masaa 20 yaliyopita kwamba anashukuru Mungu kwa hatua aliyopiga ya kuingia katika ndoa, lakini kifo ni siri, siri kubwa ambayo hakujua yeye mwenyewe kwamba huenda masaa 20 mbele kwamba atatutoka kwa namna kama hii.
Yes, ni pigo na hivyo ndivyo hali halisi ilivyo, lakini sisi hapa kwa pamoja tutaendelea kuenzi na kukumbuka mchango wake kwenye football career yake. Wapo watu wengine ambao kwake yeye walikuwa ni role model. Yes, watu wengi pia walikuwa wanamtizama, lakini pia ni pigo kwa upande wa Liverpool ambao wamekuwa nao, lakini pigo pia kwa familia timu ya taifa.
Na Ureno pia, timu ya taifa, sababu ni juzi tu pia ametoka kutoa taji la UEFA Nations League akiwa na timu ya taifa ya Ureno pale, lakini pia ni juzi tena pia ametoka kutoa kombe lao la na EPL akiwa na Liverpool. Kwa hiyo unaona ni bado yani katika muda ambao of course yani kifo ni siri.
Ni mdogo actually, miaka 28 ndo tunategemea mtu hapo awe kwenye peak.
Bado soka linamhitaji. Prime, yeah, of course, kwenye prime yake. Ila ndio hivyo, kazi ya Mungu haina makosa. Jota ametutoka, basi na sisi tumuombee huko safari yake iwe nyepesi.
Yeah, Mwenyezi Mungu kwa kweli akapate kuilaza roho ya marehemu Diogo Jota pamoja na mdogo wake ambao wamepata ajali hii leo wakiwa kule maeneo ya nchini Hispania. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akapate kuzilaza roho zao mahala pema peponi. Poleni sana fans wa Liverpool, lakini pia poleni sana familia, poleni sana pia mashabiki wa EPL, lakini pia wa timu ya taifa ya Ureno na taifa lote la Ureno kwa kumpoteza kijana ambaye alikuwa anatumikia timu, yani kwa maana timu ya taifa, maslahi mapana ya taifa lake la Ureno. Kwa hiyo habari ndo hiyo ambayo tuko nayo kwenye zile habari za kimataifa, na hii ni breaking news kwa maana ya kwamba kile ambacho kimetufikia dakika chache tangu tukio hilo litokee na kuthibitishwa na vyombo vyenye uhakika zaidi. Sawa, tuende moja kwa moja kwenye kile ambacho kinaendelea kwenye FIFA Interclub World Cup.
Of course.
Yeah, hatua ya robo finali.
Bwana, hatua robo finali inatarajiwa kuanzia kesho.
Kesho, yeah, kesho.
Of course, kesho Kivumbi kitaanza kutimuka, lakini wakati tunasubiria hatua hiyo, wenye mamlaka na michuano hiyo wameona tuspoe. Wao bwana wametuletea kikosi cha 11 bora katika Cha wiki, of course.
Kikosi cha wiki.
Golini bila shaka hawajani prove wrong, Yassine Bounou.
Bounou.
Bwana golikipa yule anaita kipa nyanda, lenyewe linadaka hadi kwenye giza. Huyu bwana ndo amefanikiwa kuwa kipa bora wa wiki kwenye kikosi, lakini mbavu ya kushoto ameanza Ashraf Hakimi na Reece James upande wa kulia. Katikati tunamkuta Thiago Silva pamoja na Koulibaly, Kalidou Koulibaly, beki wa Al Hilal huyu. Kwenye viungo amefanikiwa kuingia Joao Neves wa Paris Saint-Germain, kuna Rios bwana mdogo kabisa kutokea pale Palmas, winga anakula Palmer, winga nyingine anakuwa Garcia, huyu bwana mdogo kutoka Real Madrid huyu. Juu kaanza na double striker. Kuna Serhou Guirassy mwamba ambaye juzi bwana yeye mechi aliamua yeye kwa goli zake mbili. Na pembeni yake mshambuliaji wa England na timu ya taifa ya England na Bayern Munchen Harry Kane. Iko ndio kikosi chao bora na Chelsea ndio wamefanikiwa kuingiza wachezaji wawili kwenye kikosi chao bora.
Cha wiki.
Kwao wanaonyesha na wao mwamba wao kwa namna moja au nyingine.